Kuluka ubushishi na kavimba umutwe.
Na sio kufukuliwa, mwili wake pia umechukuliwa na Mlungu.
Agizo ulilonipatia limegonga mwamba.
Nguruka hoye! Nguruka hoye!
Oye!
Nguruka juu! Juu! Nguruka juu! Juu! Huku ni kuvuka mipaka sasa. Haiwezekani kila kunapokucha makaburi ya ndugu zetu yanafukuliwa, alafu tukiwa kama serikali tufumbie macho hili swala. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kama dada yetu hapa, maiti ya mtoto wake imeshafukuliwa. Je, hii ni haki? Hii ni haki?
Sio haki.
Hapana.
Sasa lengo la kuwaita hapa tupeane ushauri, manake nyinyi ndio mlinichagua mimi na mna haki ya kunipa ushauri nifanye kitu gani ili tukomeshe hili swala. Yoyote mwenye hoja, mwenye maoni anaweza akaweka hapa.
Nguruka oye! Nguruka juu!
Juu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nashauri tuweke ulinzi shirikishi, nikimaanisha sungusungu waje walinde mji wetu pamoja na makaburi. Na kuhusu gharama, sisi wananchi tutachangia.
Wewe huko.
Nguruka oye!
Oye.
Nguruka juu!
Juu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katibu wa kikao pamoja na wananchi wenzangu, itifaki imezingatiwa, ila mimi nina wazo na nitakuwa tofauti na wenzangu. Wazo langu, kwa nini tusiwaite lambalamba wakapita nyumba mpaka nyumba kwa ajili ya kutoa uchawi, na ikiwezekana maiti zote zilizochukuliwa zirudishwe.
Sawa. Mimi nadhani tumesikilizana vizuri na nimewaelewa. Kila hoja ya mtu nitaifanyia
Nguruka hoye! Juu. Yaani baba mwenyekiti, mimi nataka nisemeje? Hili swala hili ni kweli lipo. Hata huyu baba aliyoliongea hili sahihi. Yupo huyu baba. Yaani huyu baba akisoma sana huyu hapa akiwa mama ntilie. Na huyu hapa akisoma akiwa fundi gereji. Ila sasa watu wenyewe hao wengine wapo hapa hapa bwana wewe, wapo hapa. Yaani hapa nakwambia kuna kitu kimoja nashinda kukitaja. Ndio yupo hapa. Sio kama siwaoni, nawaona baba. Sijui unatusaidiaje kuhusu hilo mwana wewe.
Haya. Jamani, kisayansi wanakuambia vipi? Wanapokuwa watu 10 lazima mmoja kidogo akili zake zimekuwa zimechanganyikiwa. Naliona katika kikao chetu hapa. Lakini niwaambie kwamba kila wazo la kila mwanakijiji wangu nitalitendea haki. Haya, mimi nailisha hichi kikao, nitaleta mrejesho wa kila nitakachokiamua juu ya hili swala.
Mopo vipi? Mbona mbio?
Umefumaniwa au? Maana sio kwa mbio hizo.
Kilichonikuta huko bwana wewe mama ni hatari, hatari mtupu. Bwana wewe, kweli uchawi upo bwana wewe. Ah!
Chawi? Una maana gani kusema hivyo? Mbona sikuelewi?
Unielewi? Nimemwona mchawi kwa macho yangu haya mawili haya yote live bila chenga hivi, akiwa na wanga. Maana ghafla bwana wewe akapotea. Yaani nakwambia ndio maana ushirikina katika kijiji cha Nguruka hauishi bwana wewe. Ah, baba.
Mbona unanivusha mto bila ngalawa? Inawezekanaje ukamuona mchawi na wewe ukawa salama? Unanitisha?
Sio nakutisha wewe, nenda kukutana naye huko bwana wewe. Wewe.
Mkuu, mbona sikuelewi? Una shida gani?
Weka chungu chini. Amefanya kama nilivyomwagiza. Atapata zawadi yake usiku wa sherehe ya kichawi. Najua anapenda sana makalio ya mwanamke alionona, na hiyo ndiyo itakuwa zawadi yake pekee.
Shikamoo.
Ni vyema ungeshika za kwako afu za kwangu kaniachia.
Samahani, nilikuwa namhitaji Katompa.
Binti, sehemu zingine ikiwa upite kimya kimya, sababu sio kila mtu anapenda kusikia makelele yako. Perfume la mafuta ya chura kumpaka shura mwenye sura kama ya chura. Nani mkubwa we?
Wakusumba akusumba nihaneye.
Mbaya, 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 chafu, mbaya. Nisikilizeni, nimewaita hapa kwa swala moja tu. Habari zinazotapakaa katika mji wetu wa Nguruka ni kuhusiana na ile maiti ya mtoto tulioifukua. Sasa hii inakuwa mbaya mbaya, chafu. Ninachokitaka hapa ni tuzidishe umakini, bila hivyo tunaenda kuharibu kila kitu. Tumeelewana?
Mimi nadhani mkuu, tumwadhibu yule ambaye anaingilia mambo yetu.
Ni kweli mkuu, itakuwa jambo zuri sana kama tukifanya hivyo, tutakuja kuaibika. Sasa kabla tujadhalilika, tufanye kama alivyoongea mshirika.
Mnachokiwaza sawa. Mnapotaka kuanzisha jambo lazima mjue nini chanzo na nini tatizo. Usipoziba ufa.
Mbaya mbaya, chafu, haifai kabisa. Mimi nimewasikia vizuri, ila kikubwa, kila mtu anatakiwa asimame katika majukumu yake.
Sawa.
Haya.
Mbona haraka hivyo? Inaonekana kazi yangu umeifanya ipasavyo, si ndio?
Mkuu, kwa mamlaka uliyokuwa nayo juu yangu, heshima na utukufu viwe juu yako.
Ai. Akuba kubufisi akavyovo moto.
Mkuu, ambavyo sina kazi mbovu kama unavyojua, napenda kuwatesa binadamu na kuona wanazulika kila siku. Napenda naona raha utamu kunoga.
Wewe acha kujilainisha, punguza kuchekacheka, kaza. Mbona unajikunja kunja kama msanii wa Doto Magari? Umesahau kuwa uko na nani, na inaonekana umeshindwa na umechoka kula maisha.
Hapana mkuu, nipe kazi nyingine, nafurahia.